Kwingineko, viongozi kutoka eneo hilo la kaskazini mashariki wameshinikiza serikali kuchukua hatua za dharura kupambana na nzige ambao wamevamia eneo hilo. Wakiongozwa na mbunge wa Eldai Adan Keynan, wanadai kuwa nzige hao wamesababisha uharibifu mkubwa hasa kwa lishe ya mifugo. Shirika la chakula na kilimo duniani FAO lilionya kwamba wadudu hao wameenea kutoka nchi jirani za Ethiopia, Somalia na Sudan baada ya kutoka mataifa ya Asia na nchi ya Yemen.
Hii ni hatari. Wanyama kama hii sijawahi iona.
Is a challenge we have to sweeping actually the whole region. Part of southwestern Somalia is affected. So 2 days ago, Mandera. Appeal is to the government and other international agencies to provide aerial sprays, drones. That is the only effective way, because pesticide is what used, and I think right now that is almost obsolete. We are appealing to the government because it's apparent right now that the national preparedness is lacking.
There's too much growth of pasture and vegetation for both livestock, for all species of livestock. So what we are having today is that gains that have been made as a result of the rains are constantly being devoured and destroyed by the foraging species of locust.
Serious matter. In this country, normally what takes headlines are politics and other things. This is not political. This is something very serious, livelihood of the people.